Amen.
Chunguza wokovu ambao umebeba, kwa sababu kama wewe uko na upande wa shetani hashughuliki na wewe, kwa sababu wewe ni upande wake.
Amen.
Hakuna jinsi ufalme itainuka kupigana na hiyo ufalme. Hakuna.
Amen.
Ufalme huwa inainuka kupigana na ufalme mwingine. Lakini wakati ambapo unasema kwamba umebeba Kristo, lakini hauna changamoto yote ambayo unapitia kwa maisha yako, basi wokovu wako kuna dosari mahali.
Amen.
Chunguza wokovu ambao umebeba, kwa sababu shetani ako kazini kila siku kunapokucha, anaweka jaribu mbele yako ama test, haone kama utapita. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwekewa test ingine ni kana kwamba ni jambo tu la kawaida. Amen.
Amen.
Wakristo inafaa kwamba kila ambayo tunasema kila wakati tukitembea chukue makini, kwa sababu hatujui ni lipi itakayokuwa jaribu yetu ya siku ya leo. Bwana sifiwe.
Amen.
Inaweza tu kuwa simple. Huenda Angel alikuwa anacheza na mtoto wa jirani. Bahati mbaya hali ya watoto. Angel akapigwa. Akakuja kwa nyumba analia. Eh, mama. Haleluya. Akakuja kwa nyumba analia kwamba mtoto wa fulani amenichapa. Kama mama yake ambaye ameokoka, Pastor Dorcas. Inafaa uchunguze kwamba hii ni hali ya kawaida ama hii ni test yangu ya siku ya leo. Amen. Inaweza kuwa hivyo na kumbe ni test. Utaihandle aje hii case? Ni test ambayo ukifail, shetani anapeleka ripoti umefail. Kwa sababu yeye ni mshtakiwa wetu. Hivyo ndio andiko linasema. Yeye ni mshtakiwa wetu. Chochote ambacho umetenda kibaya anapelekaga mbio kukushtaki nayo kwa muumba wetu. Haleluya. Kwa hivyo Mkristo, kwa maisha yako ya kawaida kila siku, jaribu kukua very keen kwa chochote ambacho unazungumza. Unaweza kukasirishwa tu bila sababu na mtu, na ukweli makosa ni yake, lakini shetani ako pale kusikiza utamjibu vipi. Je, utamjibu kama yule ameokoka ama utamjibu kama yule mtu wa kawaida achukulie mahala pale? Huenda ndio ilikuwa jaribio yako ya hiyo siku. Ndio maana kuambia kwamba kama we ni Mkristo na wokovu wako unaenda nywe, haupatani na changamoto ya aina yoyote, kuna kasoro kwa wokovu wako. Mkristo, tuko kwenye vita. Haleluya. Tunaishi maisha ya vita kila siku. Shetani anachokoza mpaka ule wa ndani wako. Anaingia tu kwa bwana yako tu kimakusudi, ama anaingia tu kwa mke wako kimakusudi, kukucho, ama kwa mtoto akukasirishe, hajue kwamba utahandle aje hii issue. Je, hata kama bado umekwazwa, utahandle issue kama Mkristo ama utazidiwa na hasira zako uzungumuze nje ya wokovu wako? Haleluya. Mkristo anafaa kukuwa makini kila kuchao. Wakati ambapo mtu anakuongelesha, kabla haujamjibu fikiria unataka kumzungumzia nini, ndio usiteleze. Shetani asikuweke kwa mtego kila kuchao, kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Kula kunapokucha anafanya kazi ya kwamba nitafanya nini niangushe huu Pastor Dorcas arudi upande wangu. Hiyo ndiyo kazi yake ya kila siku. Haleluya. Wacha tuingie katika andiko letu ya siku ya leo. Tuingie katika neno ya siku ya leo. Leo tunataka kuzungumzia kusimama imara katika imani. Haleluya. Kusimama imara katika imani. Unajua kuna kusimama na kusimama imara. Kusimama, naweza kuja mahali hapa nisimame, lakini niseme mtu atoke huko anisukume, nitamsogea. Haleluya. Lakini kuna ile kusimama, naweza kuja hapa nisimame, hata mtu ajaribu kuniambia songa, siendi. Hata mtu anijaribu kunisukuma kwa nguvu, nimesimama kidete, nimesimama mahala pale. Kumaanisha nimesha make decision kwamba ni hapa ndipo nitakaposimama na sitasonga. Haleluya. Katika maisha yetu ya wokovu ama safari yetu ya imani, wapendwa, inahitaji mtu ama inahitaji Mkristo kusimama imara, kwa sababu wakati ambapo hautafanya ile uamuzi wa kusimama imara, wokovu wako utakuwa wokovu wa kuyumba yumba. Haleluya. Wokovu wako itakuwa wokovu usiokuwa na msimamo. Wakati ambapo hauta make decision ya kusimama imara katika wokovu, ije jua, ije mvua, ije majaribu iwe mema, utasimama pale kwa ajili ya kutetea imani yako. Kama hauta make decision.
Haujafanya uamuzi wa kusimama imara katika wokovu, basi wokovu wako utakuwa ule wokovu wa kuyumbayumba. Mkristo, inakupasa ujue ni nini unataka kwa maisha yako. Haleluya! Kujua ya kwamba ujielewe, usikuwe Mkristo ambaye hajielewi. Unajua kuna Wakristo ambao hawajielewi. Haleluya! Akienda kwenye watu ambao wa dunia ambao hawamwabudu Mungu, anatangamana na wao, anafanya vitu ambavyo wanafanya, ila hali yeye ameokoka, na akitoka pale aingia kwa Kristo, bado pia yeye ameokoka. Ni mtu mwenye hana msimamo, hajielewi hata ajue wokovu wake uko upande gani. Wakati ambapo uko Mkristo wa aina huo, nakwambia kwamba Ukristo wako hautaleta faida kwako. Haleluya! Andiko linasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba kama wewe ni mbaridi, baki kukuwa mbaridi. Kama wewe ni moto, basi baki kuwa moto. Wakati ambapo uko vuguvugu, utatemwa nje. Mungu hapendi vitu ambavyo havizielewi. Wakati ambapo unakuwa Mkristo ambaye hajielewi, hauelewi msimamo wako, hauelewi pali pa kutetea wokovu wako, hauelewi wewe ni nani katika ufalme, basi hauna faida tena katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Usiokoke kwa sababu umeingia kanisani. Usiokoke wakati ambapo uko karibu na yule Mkristo mwenzako, lakini ambapo ukitupatupa macho huku na huku, unaona kwamba hakuna mwenye nakujua ya kwamba umeokoka, unaanza kutenda mambo ambayo havieleweki. Wewe ni Mkristo ambayo hauna msimamo. Okoka hata katikati ya wasiookoka. Wamebaki na wokovu wako, tetea imani yako, hata kama utapatikana katikati ya watu wasiokuwa na imani, lakini kwa sababu wewe unajua imani yako, simama pale kutetea imani yako, kuwa na msimamo. Haleluya! Tunaingia katika andiko, tusome kitabu cha Danieli 13, kitabu cha Danieli 3 mlango wa 16. Daniel 3:16. Daniel 3:16 tasoma. Andiko nasema kwamba Shadrach, Meshach and Abednego answered and said to the king, "O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. If that is the case, our God who we serve is able to deliver us from your burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, which you have set up." Hallelujah.
Amen.
Andiko hapa inazungumzia vijana watatu ambao walikuwa shujaa. Ukisoma hilo neno hapo nyuma, andiko nasema kwamba kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Huu mfalme ilifika mahali akaingiwa na kiburi. Haleluya. Nebukadneza alipoingiwa na kiburi, akaona kwamba anaweza kubishana na Mungu. Akaona kwamba pia yeye anaweza kutengeneza Mungu wake, watu wawe wakimwabudu. Na ndivyo nasema kwamba akasimamisha miungu yake mfano wa fedha. Akatoa amri ya kwamba wakati ambapo vinanda, vinubi na filimbi vitakapopigwa, kila mtu katika ile mji wake akakimbia akainamia ile sanamu. Lakini ikapatikana vijana watatu katika ile ufalme. Hao vijana walikuwa wanamheshimu Mungu. Hao vijana walikuwa wamejua msimamo wao ni gani katika ufalme. Hao vijana walikuwa wanajua Mungu wanayemwabudu ni Mungu wa aina gani. Haleluya.
Amen.
Hao vijana walikuwa wanajua kwamba imani yao iko upande gani, lakini walikuwa wanaishi katika ile mji. Walikuwa wanaishi katika ile mji ya mfalme aliyekuwa na kiburi. Hata kama walikuwa wanaishi katika ile mji, walikuwa wanatambua imani yao. Walikuwa wamesimamia imani yao imara. Walikuwa wanatetea imani yao, wamesimamia imani yao kidete, hata kama mfalme ambaye alikuwa anawaongoza alikuwa muovu. Haleluya. Na wakati ilipofika Nebukadneza akatoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya hizo vitu vikipigwa, kila mtu Pia na kuinamia ile sanamu. Lakini wakati ilipofika, vinubi, vifilimbi na kanana, kila kitu kikapigwa. Meshach, Shadrach na Abednego wakakataa kwenda kuinamia ile sanamu. Wakasimama kwenye imani yao, wakasimamia imani yao. Lakini andiko linasema kwamba Nebukadneza alikuwa ametengeneza moto ya kwamba mtu awaye yote atakayekataa kuinamia ile sanamu atatupwa kwenye ile moto akaweze kuteketea kwa kuenda kinyume na sheria yake. Lakini hata kama wakina Meshach walikuwa wanajua kwamba kuna moto imetengenezwa mahali fulani kwa ajili ya mtu ambaye atakairi amri ya mfalme, bado walitetea imani yao. Bado walisema kwamba tunajua sehemu yetu katika ufalme, tunajua Mungu ambaye tunamwabudu. Ingawaje mfalme Nebukadneza ametengeneza miungu yake, ingawaje ametengeneza moto ya kutupa watu, ingawaje ametoa amri, tunaishi katika ufalme wake ndiyo, lakini tunajua imani yetu. Haleluya! Walijitambua, walikuwa watu wa Mungu ambao wanajitambua, ingawaje walikuwa katikati ya mfalme aliyekuwa muovu, lakini walitambua imani yao. Wakati ambapo waligundua kwamba wakina Meshach hawakuwa wanafuata ile amri, alikuwa anasema kwamba na maneno ikafikia mfalme kuwajulishwa ya kwamba kuna watu watatu katika himaya yako wamekataa kufuata amri yako, lakini ulikuwa umetoa sheria ya kwamba mtu awaye yote angekataa angetupa katika ile tanuri wakayo moto. Haleluya! Akaita Shadrach, Meshach na Abednego, akawapatia second chance, akawaambia kwamba mnaweza kwenda kumwabudu huyu miungu ambayo nimetengeneza mkaweze kuishi. Hapa ilikuwa hali ya maisha yao. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na chance ya kutetea maisha yao kwa sababu moto umetengenezwa, wakapewa nafasi ingine ya kutetea maisha yao, waabudu ile sanamu ili waweze kuishi, wakose kuabudu ile sanamu waingizwe katika tanuru ya moto, lakini wakakataa. Wakaambia mfalme ya kwamba tunajua kwamba wewe ni mfalme, uko na nguvu mingi. Sasa tunafika katika mstari ambao tumesoma, wakaambia mfalme ya kwamba tunajua kwamba wewe ni mfalme na uko na mamlaka ya kila aina, tunajua kwamba uko na nguvu mingi, lakini na tunajua kwamba umetengeneza moto, sikatai. Tunajua kwamba umetengeneza sanamu, sikatai. Tunafahamu ya kwamba umetoa na amri pia, lakini tunajua kwamba Mungu tunayemwabudu hakuna nguvu zaidi yako. Haleluya! Walijitambua, walijua kwamba Mungu ambao wanamwabudu hakuna nguvu kushinda Nebukadneza. Ingawaje alikuwa amejiinua juu zaidi, lakini Mungu ambao alikuwa amesimama na yeye walikuwa na nguvu zaidi ya Nebukadneza. Nebukadneza wakaambia mfalme kwamba tunajua ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu hakuna uwezo wa kutuokoa kwa mkono wako. Huyu Mungu hakuna uwezo wa kutuokoa na hiyo tanuri ya moto ambayo umetengeneza. Kwa hivyo ujue ya kwamba mfalme, hatutainamia miungu ambayo umetengeneza. Tuko na tumaini kwamba Mungu wetu ako na nguvu ya kutuokoa. Wakaenda extra mile kusema kwamba na hata kama hatatuma msaada wake. Hawa ni watu ambao walikuwa wanajitambua. Hawa ni watu ambao walikuwa wanatetea imani yao. Huyu ni Mkristo ambaye alikuwa anatambua kwamba ni wapi anaelekea, lakini kuwa Mkristo asiyekuwa na maono, wewe ni Mkristo ambaye anatazama tu hapa, hauwezi ukasimamia imani yako wakati kama huo. Wakajua sema kwamba hata kama Mungu wetu tunajua kwamba ako na nguvu ya kutuokoa, lakini hata kama hatatuokoa bado hatutainamia hiyo sanamu yako. Wako wapi Wakristo ambao wanaweza kusimama katika sehemu kama hiyo? Wako wapi Wakristo ambao wanaweza kusimama katika pango kama huo, wakusema kwamba hata kama ninapitia shida hii, hata kama ninapitia ugonjwa huu, hata kama ninapitia mateso haya, ninajua kwamba Mungu ambaye ninamwabudu hako na uwezo wa kunitoa katika hii hali, lakini hata kama hatanitoa bado atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Wako wapi? Wako wapi Wakristo kama hao siku ya leo? Tumebaki na Wakristo ambayo wako na second option. Ndiyo tunamwabudu Mungu, tunaangalia angalia, ikishindikana tutaenda huku.
Nguvu ya kusimama na kutetea imani yao, hawana ile nguvu ya kutambua Mungu ambao wanamwabudu ni nani. Hawajui aina ya nguvu ambao Mungu wao wako nao. Hawawezi kurisk maisha yao kwa ajili ya wokovu wao. Haleluya! Wakristo wengi wanapoteza dhamana ya wokovu wao kwa vitu vya dunia, vitu vya kawaida. Haleluya! Wacha nikashushe wokovu nipate huu kitu, nikishaipata nitarudi nitubu. Hao ndio Wakristo ambao tumebaki na wao. Haleluya! Kwa ajili nikibeba ule takatifu siwezi nikapata hii kitu. Kwa hivyo wacha niregee kidogo, nifanye hii kitu nipate hii pesa kwa njia isiyo halali, nitarudi nitubu na nitoe fungu la kumi. Mungu hataki Mkristo ambaye hajielewi. Mungu hataki Mkristo ambaye ni vuguvugu. Mungu hataki Mkristo ambaye hana msimamo. Kama hauna msimamo katika Ukristo wako, basi wokovu wako uko hatarini. Haujui kwamba hii ndio mtego shetani amesubiri kukumaliza nayo. Wewe unasema kwamba wacha nikafanye hili nitarudi kutubu. Katika ile hali ya kuifanya unapotea kabisa. Shetani anatafuta chance. Ulikuwa umesimama na wokovu wako tangia miaka yote, lakini inafika mahali unapatikana katika hali umekuwa tightened, yani umefungwa, huna njia ya kutoka mahala pale. Kanjia kanaonekana, lakini si ya wokovu. Haleluya! Ile kitu iko hapa, uko na tatizo ya kuipata, lakini hii njia ya kufika pale si njia ya wokovu, lakini uko na haja, ile kitu ni kitu ya kuokoa maisha yako. Shadrach walikuwa na option ya kuinamia ile sanamu waokoe maisha yao. Hii ilikuwa between life and death. Wakose kuinama, watupwe kwenye tanuru, wainame waishi. Wako nani hana haja na maisha yake? Kila mtu ako na haja na maisha yake, lakini walikataa kutetea maisha yao, watetee wokovu wao. Walikataa kutetea maisha yao, wasimamishe imani yao katika ufalme. Wakati ambapo unasema kwamba wacha nipitie njia ya mkato, hapo ndio shetani anakukamata. Hiyo ndio alikuwa anangojea tu peke yake. Pengine hiyo ndio chance ambayo alikuwa amepata tu peke yake, na alikuwa amesema kwamba kama kuna siku nitapata huyu mchungaji Robert, amenihangaisha tena sehemu ya Mathare, nitammaliza. Haleluya! Alafu anakuweka kwa hali ambapo unahitaji msaada, na msaada ambao unapata sio njia halali. Unaposema kwamba acha niende nitarudi kutuba na kukamatia pale na nakumaliza kabisa. Haleluya! Tukuwa Wakristo ambayo tunafahamu nguvu ya Mungu ambayo tunamwabudu. Najua kwamba saa hii nimekosa kazi na ninateseka na sina pesa, lakini Mungu ninayemwabudu hakuna nguvu ya kuniletea hiyo kazi, na hata kama hataniletea sitapitia njia ya mkato, bado atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Haleluya, bado atabakia kuwa Mungu. Wakati ambapo unafanya maamuzi kama hayo, unatikisa mbingu. Mungu atasikiza, huyo ni nani huyo ameongea hivyo? Haleluya! Ni nani huyo mwenye akona imani kama hiyo duniani na anataka nini apewe? Je, ni hali gani amepatikana ndani na bado ameshikilia imani kama huyu? Basi malaika kimbieni mumpelekee msaada wake, kwa sababu amesimama na imani yake. Haleluya! Amesimama kutetea wokovu wake wakati ambapo maneno ni magumu. Haleluya!
Amen.
Watu ambao kwamba kuna siku inakuja inaitwa siku za rapture. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, haleluya. Andiko linasema kwamba wakati ambapo unyakuzi itakuacha, Wakristo ambao walikuwa watasalia wataokoka kwa damu yao. Wakati ambapo rapture itafanyika, Wakristo ambao watasalia, ndio umeokoka, lakini ulikuwa na kadoa, ulikuwa na kadosari fulani, unyakuzi kakuacha, umebaki, lakini wewe ni Mkristo, unamwaminia Mungu. Andiko linasema kwamba utaokoka kwa damu yako. Na kwa sababu gani nimeleta hii? Wakati ambapo hiyo hali itafika, hujua kwamba ni imani yako kusimama naye itakuokoa. Kwa sababu gani? Kule Antichrist na wafuasi wako watapewa nguvu na mamlaka ya kuponya. Wakati ambapo watakuja kwako, si wewe ni Mkristo na umebaki na unamtumainia Mungu, unasema kwamba Kristo ni Bwana na amekuacha kwa sababu ya moja mbili, bado uko na chance ya kwenda, lakini unaokoka na damu yako. Watakaosimama na imani yao kidete, hao ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Watakuja kuuliza kwamba Dorcas, yes, unasema kwamba Kristo ni Bwana, unamtumainia, unakatwa masikio unawekwa chini. Ukimkataa wanakurudishia, unaendelea na maisha, unapewa alama. Haleluya. Hiyo maumivu utapitia mpaka utakata roho. Niambie kama wewe ni Mkristo ambaye hawezi kuvumilia vitu vya ulimwenguni. Kitu tu kidogo umekosa kitu hauwezi kuvumilia, unapitia shortcut, utavumilia hiyo? Haleluya. Utakatwa kidole moja, sema hapana, tu huu Kristo simjui, ili uokoe maisha yako ya saa hii na unaipoteza milele. Haleluya. Watakaovumilia, anasema kwamba wakati ambapo utatoa roho, Mungu anajalia malaika kukuja kuchukua nafsi yako, na umevumilia maumivu kweli kweli, wanakutesa mpaka hali ya kufa, ukufe katika mateso yako. Kama wewe ni Mkristo ambaye ni vuguvugu asiyejua msimamo wake katika ufalme, Mkristo ambaye hana msimamo, hana tegemeo, hautauona ufalme kwa sababu ajili ya maumivu haya, utasema kwamba humjui Kristo. Kuwa Mkristo ambaye ako na msimamo, hata kama maneno ni magumu, jua kwamba Mungu ambaye unamwabudu ako na nguvu zaidi, hata kama maneno yamechemka. Haleluya. Kuna wakati ambapo neno lilichemukia hapo penye naishi kwa ploti. Bwana sifiwe. Vita ambayo huelewi inatoka wapi na ilianzia wapi, nani alianza, haujui imekupata, hauna makosa. Haleluya. Yaani shetani anachokoza tu watu for no reason, for no reason, for no reason. Anachemka na kila mtu anainuka, anataka kuona unataka kusema nini, unataka kureact aje, unataka kuhandle aje hii issue. Kila mtu anakuinukia bila hata mtu akiuliza, leo mama amefanya makosa gani? Hakuna mwenye atakwambia ni makosa gani nimefanya. Na kuna kitu nikagundua. Haleluya. Na nakuambia kuwa rafiki wa kusoma Biblia sana huwa inasaidia wakati mwingine. Ni kuna kitu nikakumbuka katika neno na nikasimama tu, sikutaka kusoma Biblia yote, nilishika tu neno moja hivi ndio nilishikilia na nikasimama nayo. Vita ikapigwa, nilikuwa nimenyamaza kimya, wenyewe kwa wenyewe wakaanza kunitetea tena. Haleluya! Kwa sababu shetani anataka kusema kwamba anataka kuona utareact aje. Je, bado utasimama katika wokovu wako ama utasimama kupiga kelele na watu wote? Waanza kusema kwamba anasemanga ameokoka, oh, wokovu wako uko wapi? Unajua kurudisha hiyo dignity tena ni ngumu. Kwa witness tena usema kwamba kweli mama Angel ameokoka na wewe ni ule ambao ulikuwa unatoka naye kwa sink, ni ngumu sana. Shetani anataka kujua kwamba utahandle aje issue. Je, utasimama kutetea imani yako ama utareact kiupumbavu? Haleluya! Kwa Mkristo ambaye aerial yake inavuta juu, simama, tetea imani yako kula kuchao. Kwa Mkristo ambaye anatetea imani yake, jua ya kwamba hata kama maneno ni magumu, Mungu wetu ako na nguvu ya kututetea na kututoa katika ile hali, na hata kama hata kutetea bado atabaki kuwa Mungu. Haleluya! Sisi wanadamu ndio huwa tunabadilika, lakini Mungu wetu huwa anabakia kuwa Mungu, na hakuna jambo ambalo la kushinda. Na unajua kwamba kuna aina ya imani inaguza mbingu. Haleluya! Kuna kitu ambayo unaweza fanya mbingu ziguzwe, ziamuke, zikutetee. Simama na wokovu wako hata kama maneno ni magumu, hata kama utakataliwa na familia yote, hata kama utakataliwa na watu wako, simama na wokovu wako. Sema ya kwamba mimi ninajua Mungu ninayemtumikia ako na nguvu ya kuniokoa. Mungu ninayemtumikia ako na nguvu ya kunitetea, lakini hata kama hatanitetea bado atabaki kuwa Mungu kwa maisha yangu. Sitambadilisha kwa sababu wakati umekuwa mrefu. Sitambadilisha Mungu kwa sababu huu ugonjwa umeenda muda mrefu. Nitafutie mkato. Najua bado yeye ni Mungu, na kwa wakati wake atakuja na atende. Kwa wakati wake ataleta jawabu ya hali yangu. Najua kwamba atakuja kuleta. Wakati ambapo unafikia katika hiyo hali, nasema kwamba nitamngojea Mungu kwa hali gani? Hata kama inaonekana kwamba ameharibika kabisa, nitamngojea Mungu. Hapo ndipo Mungu anashuka na jawabu yake na kutenda. Haleluya. Sitasonga sana, naomba kwamba Mungu aweze kuwabariki. Wacha nimkaribishe mchungaji Dorcas akaweze kuendelea. Wacha Mungu wa majeshi akawabariki. Asante.
Amen. Bwana asifiwe. Pigie Sister Beatrice makofi mazuri. Ni neno